Yes, Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu sana hapa Thejinnaz Platform. Ambatana na mimi leo kwenye Business Battle tutazungumzia kuhusiana na harusi ya Jux, mitazamo mbalimbali. Business Battle, battle fulani la uhakika. Kwa hiyo tutajifunza kitu, wewe pia unaweza ukawa na mtazamo wako, kitu ambacho tunataka kukijua kwamba kwa mfanyabiashara ni jambo zuri kufanya harusi kubwa kama hiyo, au hii harusi kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ndani, labda ni project za mziki kuweza kuteka soko la Nigeria, au kwako imekaaje? Nataka kusikia kutoka kwako, mtazamo wako ni upi? Wewe una uwezo wa kufanya harusi kama hii ukiwa na pesa nyingi, au harusi kama hiyo ni uharibifu wa pesa? Kwa sababu tunaona matajiri wengi sana wenye pesa nyingi sana, lakini wanafanya harusi ambazo ni simple sana. Harusi ya Jux ni harusi ambayo imeanzia Tanzania, kulikuwa kuna sherehe, lakini pia Nigeria zimefanyika sherehe mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi wamejiweka kwenye mabango mbalimbali ambayo ni ya kulipia pesa nyingi. Kwa hiyo nilitaka kuona mtizamo wako kwenye business battle hapa hapa kwamba jambo kama hili wewe unalichukuliaje? Lakini mimi leo nitatoa mtazamo wangu kuhusiana na ndoa, lakini pia hii harusi ya Jux na vitu kama hivyo. So ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Kama nilivyosema mwanzo, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa, Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi huwa nakiona kwenye ndoa nyingi. Kwanza, ndoa nyingi sasa hivi, ndoa nyingi sana hususani za Kiafrika, ndoa imekuwa ni fashion. Ndoa sio ule tena ule upendo wa ndani kwamba watu wakioana ni watu wanaopendana, imekuwa ni tofauti sana. Ndoa imekuwa ni fashion, yani watu wanaoana kwa ajili waonekane na wao wameoana, sio yale maagano tena labda ya kimungu na vitu vingine kama hivyo. Hapana, imekuwa ni kama fashion. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia ndoa kwa Kiafrika, nadhani kwa mtazamo wangu naona ni kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana wanafeli maisha, kwa sababu ndoa zimekuwa zina migogoro mingi sana. Hata kama watu wasiposema kwamba ndoa labda ni kitu kizuri, lakini undani wa zile ndoa kuna maozo mengi sana, yani kuna uchafu mwingi sana ambao unatokea kwenye ndoa. Mifano ni mingi sana, lakini tumekuwa tukiona watu wanaoana, wanafanya nini, lakini hawasemi yale magumu wazi ambayo yapo kwenye ndoa nyingi za Kiafrika. So hizi ndoa zinakuwa zinazalisha maskini wengi sana, kwa sababu zimekuwa ni ndoa ambazo zina migogoro mingi. So kukisha kuwa kuna mgogoro, kama ni mtu ambaye anafanya biashara au hata kama ukiwa kazini utashindwa kuperform vitu vyako vizuri. Kama ni biashara ndio kabisa kabisa, jiandae kwamba utakuwa umejichimbia kaburi mwenyewe kupitia ndoa ambayo labda umetumia gharama kubwa kuifunga na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho nilitaka kuambia watu, tukirudi kwenye JP25 au JP 2025, ndoa ya Jux ambayo imekuwa ni gumzo kwa Afrika. Yani tunaweza tukasema ni Afrika kwa sababu yani kila kona watu wanaongelea Jux na Priska, Jux na Priska, Jux na Priska. Ni jambo ambalo limechukua vichwa vya habari sehemu nyingi sana. Lakini mimi naweza nikatoa ushauri wangu kwa mtu ambaye anapambana au kwa mtu ambaye ana ndoto kubwa, usitamani ndoa kama ya Jux. Yaani usitamani kabisa ndoa kama ya Jux. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kweli kufika sehemu fulani na Uzidi kujiendeleza, kwa sababu tunaona matajiri wengi sana lakini wanaoa ndoa za kawaida, wanaingia watu wachache. So hii ni ndoa ambayo kwa jicho la kawaida na watu wengi walivyoona ni ndoa ambayo imefungwa Kiislamu, imefungwa Kikristu, lakini pia imefungwa kimila na ni mila za Kinigeria. So kwa nini nasema usitamani ndoa ya Jux? Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba inaonekana ni wamefanya kitu cha gharama kubwa sana. Kitu cha gharama kubwa sana. Yaani kama ni ndoa, kama ndoa kweli, kama sio project ya mziki au wakiwa na malengo mengine, yani ni ndoa. Kwa mtu yoyote anayepambana, mfanya biashara, kwa sababu Jux ni mfanya biashara, hajaajiliwa sehemu. Tunajua Jux ana African Boy, lakini pia ni anafanya biashara ya mziki, zote ni biashara. So siwezi kumshauri mtu afanye ndoa kama hiyo. Labda kuwe kuna makampuni nyuma ambayo yanapush hicho kitu kuweza kuonekana hapo, ili baadhi ya biashara ziweze kutangazwa kupitia hicho kitu ambacho tulikuwa tunakiona, au sio? Lakini vinginevyo usitamani. Naamini kabisa wanawake wengi sana hicho ni tukio ambalo linawavutia, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanapenda sana ndoa. Yaani wanawake wanapenda sana ndoa na wataanza kuwasumbua watu wao, bana, natamani hata nusu ya hii, natamani hata hivi, kwa sababu hapa tuliona ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Pia kulikuwa kuna gharama, lakini ilifanyika hapa hapa kibongobongo. Tukaona mahali sijui nini, so ikaja mada ya mahari kwamba mimi siwezi kuolewa hivi na hivi. Kwa hiyo kile kitu kinapotokea kwenye jamii kinajenga vichwa vya wengine kwamba okay, na mimi natamani ningeolewa kwa mahali labda ng'ombe 200, ng'ombe 500, ng'ombe 100 ngapi, umeshaona. Lakini kiuhalisia ndoa kama ya Jux na Priska sio salama kwa biashara nyingi ambazo zinafanyika, hususan kama Tanzania. Watu tumeona watu wengi ni sawasawa na kujenga, unatoa pesa dukani au unatoa pesa kwenye biashara yako unapeleka kujenga nyumba, ukiwa uchumi wako haujakaa vizuri, kiuhalisia utafilisika. Tumeona mifano mingi sana, watu wanajaribu kuonesha kwamba okay, na mimi na misuli, kwamba na uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku unakuja unaumia. Kama amefanya Jux, hatuwezi kujua nyuma ya hiyo ndoa kuna kitu gani, kwa sababu kiuhalisia, yani kwa maisha ya kawaida, kwa mtu ambaye amepambana, yani kuitafuta pesa, kufanya sherehe kama tatu tofauti tofauti, kiuhalisia sidhani kama kiuchumi imekaa vizuri. Na ni ndoa ambayo imekuwa ni nzuri kwenye macho ya watu, imekuwa ina muonekano mzuri na watu wengi wamependezwa nayo. Lakini kwa mtazamo wangu mimi kama Mr. Ndeme, ni wazi kwamba wewe kijana ambaye unapambana usitamani kufanya ndoa kama hiyo, hata kama una pesa. Jijenge kwanza. Hata kama umeshajijenga, usitumie gharama kubwa sana, kwa sababu ndoa siku hizi zina vitu vingi sana. Watu wengi wanateseka. Hatuombei ifikie kwenye anguko, kwa sababu ni uwekezaji, yani ni uwekezaji, yani mtu kawekeza. So matunda ya uwekezaji kwenye sehemu yoyote huwa watu huwa wanatarajia kuvuna vilivyo kilicho chema au vilivyo vyema. So tunamwombea kama ni ndoa kweli, bajeti alizotumia aje avune kilicho chema na maisha yaendelee. Lakini kwa mtazamo wangu, kwa sababu nimekuwa nikiwa karibu na wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati, pesa zetu tunajua namna ambavyo tunazitafuta kwa ugumu. Kwa hiyo ni wazi kwamba ni ndoa nzuri, lakini tusitamani kufanya ndoa kama hizo. Mimi mtazamo wangu ni huo leo. Sijui wewe una mtazamo gani juu ya hiyo ndoa ya kwake Jux pamoja na Priska. Sijui una mtazamo gani? Nataka uniambie hapo kupitia comment. Uniambie wewe ukiwa na kibunda Ukafanya jambo kama hilo, au na wewe utakuwa kama mimi ambaye nitakwambia kwamba lazima niendelee kuizalisha pesa yangu ili iwe nyingi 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 zaidi. Ne? Kweli tunatafuta pesa, tunatakiwa tuishi, lakini tusiishi kwenye kuimaliza ile pesa. Yeah. Maskini wengi wakifanya ndoa kama hiyo anafilisika kabisa. Yaani kesho anaamka hakuna, yani hakuna pesa tena ya kuinua biashara, hakuna pesa ya kula, hakuna vitu vingi sana vitakuwa vinamuumiza huyo mtu. Kwa hiyo ndoa za fashion waacheni hata hawa wasanii. Kuna vitu vingi ndani yao. Kuna vitu vingi sana ndani yao. Kwa hiyo sisi wenzangu na mimi, ndoa zetu zile za kawaida fresh. Kama unafanya biashara ndio ujiangalie sana, kwa sababu kidogo ulichokipata kinatakiwa kiendelee kukua na kukua na kukua zaidi. So ni vizuri kupunguza baadhi ya matumizi ili kuishi poa, au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform.